Mje vipenzi vyangu, time ya umbea jamani, umbea ni afya, mje mchangamshe akili, mje mchangamshe akili jamani, eh? Umbea ni afya, time ya umbea. Haya, nimemleta kwenu Anjella, Anjella wa Konde Gang. Jamani, kama tunavyojua Anjella sasa hivi ametoka Konde Gang, yuko tu mtaani anazagaazagaa kaa kuku wa kideli. Mpo yani yupo tu anazagaazagaa, eleweki, hana mbele hana nyuma, udada ana maisha magumu kaa ngozi ya mamba. Yupo nakwambia, anapiga show mpaka kwenye mabanda video. Anapiga show hadi kwenye baa za mtaani zisizoeleweka. Baa zinazouzwa double kick yeye twende anapiga show. Baa zinazouzwa vismart jini yeye twende anapiga show. Baa zinazouzwa pombe wote nini Safari Lager yeye, yani yeye anapiga show kwa kwenda mbele mpaka kieleweke. Maisha yake magumu hatari kama nilivyowaambia. Basi bwana, toka atoke Konde Gang ana hali mbaya. Harmonize watu wamemwambia Harmonize mrudishe Anjella, Harmonize mrudishe Anjella, Harmonize kagoma haelewi. Kwanza akachanganyikiwa na penzi la yule dada mwenye matako manene, kachanganyikiwa na penzi lake jipya jamani. Aanze tena kurudisha watu wasioeleweka, watu walomtibua. Akajionea, simrudishi, niacheni mimi, niacheni kwanza nile penzi langu. Tatizo Harmonize akiwaga na penzi jipya anavurugwa kabisa na hilo penzi jipya, umwambii chochote kuhusu mpenzi wake mpya, umwambii lolote, yani asikii wala haoni. Kwa sasa hivi yuko na Posh Queen, asikii wala haoni, akiliangalia zigo lile kaa furushi la mwizi anazidi kuchanganyikiwa, haelewi, kichwa chote pale kimejaa maji baada ya akili na ubongo. Basi Anjella bwana, juzi kati alifanywa interview hapo Wasafi, akawa anaulizwa kuhusu mahusiano yake. Kumbe bwana Anjella alikuwa anatokana nani na Dulla Makabila. Sijui mnanielewa, alikuwa anatokana Muuni. Hehe, Muuni. Huyu Muuni sio poa. Basi Anjella akawa anasema, oh, mimi Dulla niko naye kwenye mahusiano muda mrefu sana, ila Dulla ananiachaga, anaenda huko anaoa, akishaoa au akiwa na mahusiano akishavurugika anarudi kwangu analia. Hata alivyokuwa na mimi akaniacha akaenda kumuoa Zailisa, kakaa huko kaona mambo haeleweki, karudi kwangu anafanyeje, analia. Nikampokea. Hivyo wewe huna akili. Wewe ndio umefanywa jamvi la wageni. Kwa wewe kigoda mapokezi ya wanyonge. Mwanaume tena unaongea kabisa, anatoka anaenda huko, anaenda anafanya mambo yake na wanawake wengine, anarudi kwako na wewe unampokea. Wewe una akili sawa sawa kweli? Umo kichwani kumejaa nini? Bichwa kubwa ubongo wa mende. Tena unakaa unaongea kwenye interview, wenzao wanakuchola tu wanacheka. Yaani sifanyi kazi hiyo kwamba mwanaume atoke aende huko afanye mambo yake, alafu mimi arudi nimpokee. Kigoda tena mimi mapokezi ya wanyonge, kila mgeni anayekuja haya kaa mtolee kigoda. Maana kuna wageni wa kukaa kwenye vigoda na kuna wageni wa kukaa ndani kwenye masofa. Kwa hiyo tena aka wale wanyonge wote wanaishia kwenye kigoda, ndo wewe sasa. Kidevu kirefu kama mshumaa wa Pasaka. Kitu gani lakini tena unakaa unaongea unatuzalilisha wanawake wenzio kwamba mwanaume anaenda na kuchiti anafanya ujinga wake, afu akirudi kwako wewe unampokea. Unampokea ili iweje? Hakuna kumpokea. Huyo mkimbize kama mbwa, fukuza kunguru, kajisemea Mbosso, fukuza kunguru. Unampokea ndo nini? Unampokea kwamba si anazidi kukudharau. Ina maana kashaona wewe tena ndo nanili uchamvi chamvi yake, anakuja tena anachovya chovya, akishapata sehemu inayoeleweka, wewe mwenzangu na mimi ueleweki mbele wala nyuma, sura yako nzito kaftari ya magimbi, ukienda kama unarudi, ukirudi kama unaenda, anakuacha anaenda kwa yule anaeleweka. Alafu bado tena anarudi unampokea. Unampokea kazi gani mtu kama huyo? Fukuza. Fukuza apite kule, wewe pita huko, angalia maisha yako, fanya maisha yako mengine. Hivyo utakuwa unatumika kila siku. Tena umekaa unaongea, unajisifu, huoni hata aibu mbele ya watu kibao, wanawake na wanaume. Wanaume wengine si wataona tena, kumbe huyu mwenzetu ndo alivyo, huyu kienda hata mimi ananipokea fresh. Ndio utakuwa unafuatwa leo na huyu Juma Bakari Asumani, unaendelea kutumika, siku zinaenda, unachoka mtoto wa kike. Umekaa kabisa unaongea, huoni aibu. Kumbe ya mnazo. Eti wewe anaenda anarudi, akirudi kwangu ananililia na wigi lako la 70,000. Ona lilivyosimama dede namna hiyo. Wigi umeliweka linacheza cheza halitulii. Da, kweli umechoka, pole udugu wangu. Ananiacha anaenda anarudi, nampokea. Kila akirudi nampokea. Unampokea na ndio maana anakufanya hivyo, anakuona wewe wa kawaida, wa bei rahisi, wa bei poa, anakutumia. Uone wenzako akiachana naye wanakaza. Rahma kaachana naye kakaza. Zailisa kaachana naye kakaza kabisa na kaenda kuitafuta ndoa kwa Manara. Haya wewe mwenzangu na mie chuchunde. Wewe mwenzangu na mimi chuchunde, ndio maana anakuchezea.
Anaenda anarudi, unamkubali. Anaenda anarudi, unamkubalia. Lo, pole shoga yangu. Jamani, muwe mnafanya hivi, hao wanaume hao wanatuchezea akili zetu. Kwa mtu unatakiwa uwe na msimamo. Ukishaona kaenda kafanya ujinga wake karudi, timua, mfukuze kweli kweli, yani mfukuze, afu mtu kama huyo kaa naye mbali, kutokana huyo ni virus, ni kirusi. Hapendi maisha yako wala hapendi maendeleo yako, na kasha kuona wewe mwanamke wa bei rahisi, mwanamke wa bei poa, kwamba ataenda atafanya mabalaa yake, atarudi muda wowote na wewe utampokea. Yaani ukiona mtu wa design hiyo hafai hata kidogo, hata kwa kulumagia huyo mtu hafai. Achana naye, tafuta mwingine, maisha yaendelee. Kwani ameumbwa yeye peke yake? Kaumbwa yeye peke yake. Wewe ujiulizi toka ulipotoka alokutoa bikra, mpaka uje umng'ang'anie mtu mmoja akuweke roho juu juu, roho juu juu, kata la simu lotundikwa juu ya mti. Kwa nini lakini? Maana umekaa roho juu juu unamsubiria yeye kwamba oh, atarudi, akienda ataachana na fulani atarudia, na we una moyo wa peke yako. Mimi moyo huo sina. Yaani moyo huo mimi binafsi sina, wa kwamba aende arudi nimpokee, aende arudi nimpokee. Yaani bado sijapigwa matukio ya design hiyo. Maana hayo ni matukio. Anaenda kabisa, unajua yuko na mwanamke mwingine sasa hivi yuko naye kwenye mahusiano. Afu anarudi unampokea. Hawa wanaume wavaa rasta, wasuka rasta, hawa wavaa vipini, hawa watoboa pua wana shida. Hawa wana shida jamani. Hasa na wewe nikuulize, labda kwa kipi kinachokufanya akienda akirudi unampokea? Kwamba ana mahaba sana, ana mapenzi sana, anakupa pesa nyingi, au ni kwamba hujiamini wewe, sio mzuri wewe, huwezi kupata mwanaume mwingine zaidi yake yeye? Si ni mzuri wewe, ni mrembo, ni binti bado, unaweza kupata mwanaume mwingine mzuri zaidi yake yeye. Ukitaka kijana, haya, ukitaka mbabu, haya, utapata, kwa sababu bado mbinti, bado mzuri na mrembo. Unamng'ang'ania huyu mtu mmoja mmoja huyu mwenye virasta kama mizizi ya matembele, huyu kitu gani? Anakusumbua akili yako. Ana confuse akili yako kwamba anaenda anatumika huko, akishatumika anarudi kwako wewe, yuko used, unapokea. Anaenda huko anarudi kwako wewe, uko used, unapokea. Yaani kakuweka pembeni wewe kama spare, kwamba kitu kikiharibika ndo anakuchukua anarekebishia, anaweka pembeni kikifaa. Msikubali kuwa hivyo kama spare. Msikubali kabisa, msikubali. Achana naye, fanya mambo yako, focus kwenye mambo yako mengine. Ujiamini, maana mtu unaifanya hivyo ni kwamba wewe hujiamini, mtoto wa kike. Una uwezo kuwa na mtu mwingine au kupata mtu mwingine, ndio maana unafanya hivyo. Kwa maana ungekuwa unajiamini na unajua kabisa huyu nikiachana naye ubwege huyu, mimi napata mtu mwingine chap na maisha yanaendelea. Lakini wewe hujiamini, muoga. Wewe ni muoga. Sasa utaendelea kufanya hivyo kaa tambara deki, unafutiwa unaweka pembeni, unafutiwa unaweka pembeni.